Ya jana Diamond Platnumz ametuangusha mno, na hizi lawama zote zinapelekwa moja kwa moja kwa mrembo anaitwa Zuchu kwa kosa alilolifanya na kupelekea Diamond Platnumz kufananishwa kama wakala wa mtandao fulani hivi wa simu kutokea hapa nchini kwetu Bongo Tanzania, au vipi bwana? Mimi nafikiri hapa kunayo namna na kunalo jambo pia la kujifunza kwake yeye mwenyewe Zuchu. Mimi nimewahi pia kwamba bwana, moja kati ya kauli nzuri ambayo amewahi kuitoa Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, ambayo itujuza kwamba ukitaka ufanikiwe kuteka hisia za familia ya Diamond Platnumz, yani kumteka pia Mama Dangote, basi make sure unakuwa una uwezo mzuri wa kumjali mwanae kwenye kitu chochote kile, so bi mkubwa pia atakupenda sana tu. Sasa kwa mara ya kwanza bwana, jana Zuchu kamfanya Diamond Platnumz kuonekana barozi wa kampuni ambayo haifanyi kazi na wala sio barozi wa kampuni hiyo. Nimezungumza hivi kwa sababu haya ndiyo maoni ambayo yamedondoshwa kupitia kwenye peji ya Diamond Platnumz. Watu wengi wamelalamika sana juu ya vazi ambalo alilivaa usiku wa Haji Manara bwana Simba, ambapo wengi tumeshazoea kwamba Platnumz bwana anapoingia sehemu yoyote huaga ni mshituko wa hali ya juu, especially linapokuja swala zima la mavazi, kila mtu anasema Simba kaingia bwana, mambo si ndo haya hapa. Lakini bwana Simba kwa mara ya kwanza jana kupitia event kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na Haji Manara, ambapo alikuwa anazindua pia TV yake na alikuwa amealika watu wengi ikiwa ni birthday yake pia. Ndugu yetu kipenzi kaka Simba kazingua mno bana. Nafikiri umepata nafasi pia ya kuona huko watu wakimuita wakala wa vitu fulani na vitu kama hivyo hapo. Sasa jana bwana Platnumz Chibu alivalia suti fulani hivi yenye dark blue. Sasa hii suti na dunia ina mambo mengi sana hii. Sema sio kesi. Hii ni suti ambayo watu wengi wameelezea namna ambavyo wameshangazwa na hili pigo la bwana Simba, pigo ambalo anaonekana alilipangilia kitambo. Unafahamu bana, watu maarufu hawa kabla ya tukio fulani huwa wana pigo ambalo wanakuwa wameliweka pembeni kwa ajili ya kuja kukomesha hiyo siku ya tukio. Sasa ni pigo ambalo Platnumz Simba alikuwa ameliweka na amepangilia kwamba hiyo siku nitakomesha kiaje, lakini kwa bahati mbaya akakomeshwa yeye. Kuna huyu jamaa anaitwa P-Boy Msafi anasema ukikosa line ya mtandao fulani ameutaja, sitotaja. Anasema ukikosa line ya huu mtandao Mlimani City muda huu niulize mimi, akiwa ameweka picha ya bwana Nasibu Abdul, bwana Diamond Platnumz. Kupitia hiyo suti utakuwa umeelewa maybe ni mtandao gani unatumia hii kala. And by the way, Diamond Platnumz alikuwa ametupia hili hapa pigo, na kwa bahati mbaya ukimtazama vizuri tu wakurungu wanasema do, oi Simba haujapendeza bro, alokushauri kakupoteza. Nina ujumbe pia wa Mwijaku ambao kaudro hela bwana Simba chache leo baka Mwijaku sema Simba, yani Simba kakalishi kinauma noma, na hivi ndivyo bwana Mwijaku anavyotujuza. So inabidi pia nipite na ujumbe wa bwana Mwijaku, kama nitakuwa na ujumbe mwingine pia tofauti na huu hapa, itakuwa pia inapendeza ile sana tu. Sema nimependa kile ambacho ameandika DC. Inabidi pia nijaribu kucheki hapa ili mimi na tuweze kuzungumza angalau lugha moja sasa hivi bana. Basi bana, Platnumz Chibu wakati ametupia hilo pigo hapo, kuna picha ambayo yuko yeye, yuko Mwijaku, lakini pia yupo na DC mwenyewe. Yupo na Bugatti mwenyewe Haji Manara. Ameandika Mwijaku hashtag fact, sema kwa mara ya kwanza nilipendeza kumzidi Mwambino. Unavaa blue duck, umeambiwa tunatangaza jeshi la uokoaji mjini. Sema Bugatti una hazina ya watu, hongera sana. Bana, that's why pia nimekuambia kwamba ni story na nigumza sasa hivi juu ya pigo ambalo alilipigilia jana bwana Simba Diamond Platnumz, ambapo nimekujuza pia kwamba lawama moja kwa moja zinapelekwa kwa Beautiful Baby kwa kuitwa Zuhura mtoto Bi Khadija kwa kile ambacho anadaiwa kwamba eti kamchomesha bwana Simba, na sasa hivi tunaambiwa kwamba anayeshughulikia suala zima la muonekano na mavazi ya Diamond Platnumz ni Zuchu mwenyewe. Kuna jamaa huyu hapa anasema ningeshangaa sana kama Diamond Platnumz atakuwa na mahusiano na Zuchu alafu akawa anapendeza, kwa sababu Zuchu mwenyewe kupendeza ni sifuri sifuri tena, so hawezi kumfanyia bibi wake akapendeza. Mimi nikujuze pia Mtanzania, moja kati ya sifa kubwa ya mwanamke ni kuonekana mwanaume wake anapendeza sana. Hii huonyesha pia kwamba yeye anafahamu kiasi gani swala zima la kumpangilia mavazi na vitu vingine mmewe. Kwa maana hii mume wako akitoka mtaani na kuonekana yuko hovyo, lawama zote huwa zinarudi kwa mkewe. Ili hapa lichukue alikwepeki kabisa. Kama una bebi wako, bora uwe kwenye mahusiano tu ya kimao.
Mambo ya mapenzi na nini, lakini ukishaingia kwenye ndoa basi jua kwamba bebi akionekana kavurunda kwenye mavazi, akitoka nje akienda maofisini, lawama zote zinakuja kwako. Hiki ndio kitu ambacho kimemkuta Zuchu. Mimi naweza nikasema kikombe amekinywa. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba, mimi hapa na sign out mpaka baadaye. Baadaye mimi nitakuwa nimerudi, tuendelee kubonga story mimi na wewe. Endelea kuenjoy kwa kuitazama suti ya Mwambino na wachache wakisema eti ni wakala wa kampuni fulani hivi, just like nimetamani kama angekuwa balozi kweli wa mtandao huu ambao wanaendana na hii kara ambayo Mwambino kaivalia. Anaitwa Mwijaku kwa kauli hiyo hapo. See you next time. Nyumbani kwetu Bongo na Tanzania, wananiita Samba, as I told you before. Baadaye baadaye mimi nitakuwa nimerudi, tuendelee kubonga. Hii hapa ni Janu Ali. See you next time.